Sasa ninarudishwa kwenye lile jamani, nakuja hapa kwa kusoma ujumbe narudisha jamani. Jamani, sipendi hivyo. Naomba mnisamehe. Sio mimi ninayejiongoza.
Amina.
Unaweza kutambua tu. Jamani, barikiwe.
Amen.
Nabii ananena katika lile ono lililoeleza la mwaka wa 1963 kwenye muhuri wa 7. Jamani barikiwe. Ni ile pale nilipoeleza nikaacha kwamba Roho Mtakatifu nguzo ya moto ilikwenda kwa bibi harusi, na hii hapa na kile kifuniko cha mto Frati kikafunuka, kikafunua mapepo yote. Sasa yale mapepo yanamsai bibi harusi, yale mapepo yalimsai Adam, yale mapepo yaliyomsai Adam yanakusai wewe, yale mapepo yaliyomsai Musa yanakusai wewe, yale mapepo yaliyomsai Enoko yanakusai wewe, na wewe inabidi uyashinde kama Enoko alivyoyashinda.
Yeah. Amina. Amina.
Yale mapepo yaliyomsai Elia mpaka akaenda juu kwa gari moshi yanakusai wewe, na inapaswa uyashinde.
Amina.
Yale mapepo yaliyomsai Yesu mpaka yakampeleka mlimani, na leo yanakusai, yanakupeleka kwenye milima ya mafanikio, yanakutolea unabii wa uongo, yana ndoto za uongo, yana kila kitu cha uongo. Mungu wangu si wa kuotewa ndoto. Mungu wangu let it be.
Hebu nakuwe.
Vipi kama Elia alivyokuwa kwenye pango amesema bora na mimi wacha nife, alafu kuliko Yezebeli, anamkimbia Yezebeli kahaba, mwanamke aliyejipodoa, anataka kukata kichwa chake. Jaba barikiwe. Akamwambia mimi nimewacha nife niko. Mungu akamwambia ondoka, kamtie Yehu mafuta, kamtie nani sijui awe mfalme sijui nani, jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia na hiki chakula ule kwa siku 40 utafanya nini? Vipi Elia pale angengoja mtu fulani amtabirie, amwambie ngoja chakula kinaletwa kwa jina la Bwana. Sijui Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Mungu alikuwa ni titi for tati. Nikupe. Yaani saa ile ile Mungu anawajibika kutuhudumia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mapepo yale yote yaliyosai manabii, yaliyosai Yesu, yale mapepo yote ya tangu uumbaji. Hii ni inspiration ya bibi harusi.
Ndio.
Bibi harusi ndiye aliye naye. Mapepo yale yote yaliyofanya vituko kwa hao huko nyuma, yote yako hapa yakikufanyia vitimbi mchana na usiku, yanakufanyia vitimbi kwa sababu gani?
Yes, sir.
Huu upako wa Roho uko juu yako.
Amen. Amina.
Kwa mlimwengu kama mlimwengu hayana shida naye.
Brother. Ah.
Kwa church member kama church member hayana shida naye.
Shirika wa kanisa. Amina.
Kwa mshiriki nani? Kati ya wale aina tatu za waaminio, huyu wa kujifanya na asiyeamini na mnywa pombe kilabuni hawana shida naye.
Yeah.
Wana shida na mtu ambaye Roho wa Bwana.
Oh, thank you, Lord. That's right, brother. Allah.
Naye mapepo haendi mahali ambapo hakuna huyu Roho.
Ah, ah. Kumbe. Aha. Oh, glory. Yes, sir.
Jamani, mnaweza kuipata?
Yes, sir.
Haya mapepo hayaendi mahali ambapo hakuna nini?
Amina. Ah. Oh my, yes, sir. Yes, sir.
Ufalme unapingana na
Ufalme. Hey.
miliki, inapingana na
Miliki. Ah. Oh my God, to God, amen.
taarifa ilipotoka Misri, mtoto mzuri amezaliwa. Farao Herode aliagiza watoto wa miaka 2 rudisha chini, chinja.
Oh. Huwa.
Kisa Musa amezaliwa. Alipozaliwa Yesu, Musa aliwakilisha Yesu. Alipozaliwa Yesu, Herode akapata taarifa tena. Akaambiwa kuna mfalme wa Wayahudi amefanya nini?
Amezaliwa.
Akasema mfalme kuliko mimi. Watoto wa miaka 2 fanya nini?
Huwa.
Chinja. Jina la Bwana libarikiwe. Ili amtafute Yesu. Kumbe Mariamu amepanda punda mjamzito jamani. Kiki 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 kiki.
Amen.
Wale wakiwa mjamzito mpaka hata kwenye pikipiki.
Woo!
Ah jamani.
Naumia.
Ah jamani. Ah jamani. Waza punda na rafu. Kiki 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 kiki.
Oh my.
Na ujauzito atajifungulia juu ya punda wapi? Barabara ni mbaya. Jina la Bwana. Kiki kiki.
Yeah.
Sio kwa sasa hivi mjamzito hata waamini. Ni kwa sababu sio wewe. Lakini wa kwangu.
Yeah.
Nilikuwa napakia basikeli tuenda Kashashi na ujauzito wa Elisha. Wala haelewi pita kwenye mawe nini.
Oh, praise God, amen.
Mpaka watu wanatuambia kwa hali unamuua. Anasema kama ni wakufa yana, kama ni wakufa afanye nini?
Amina.
God bless you, sister.
Amen. Mungu abariki dada.
Sasa sikiliza. Mariamu ameenda Misri. Safari ya usiku mzima ni kwenda wapi? Watoto wote wa Israeli Wa miaka 2 rudisha chini, waliuliwa akitafutwa Yesu. Mpaka hapo ufunguki tu kwamba kama ni wenye uhai, ujue mapepo yote yanakutafuta wewe, kwa sababu Roho wa Bwana yu ndani yako, kwa sababu Roho wa Mungu anashuhudia na roho yako.
Ah. Yes, sir. Oh, glory. Hey. Ah, ah, ah. Ala, kumbe. Woo. Speak, my Lord, great.
Amen.
Amen.
Kupenda, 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 siona kupenda, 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 hubiri Injili, hubiri Injili, hubiri Injili, ya Bwana isonge mbele.
Yes, sir. Go. Go. Hey, hey, go. Hey, hey, go. Yes, sir. Go. Kupenda go. Oh, oh, go. Hallelujah, go. Oh, oh, hallelujah, go. Yes, sir, go. Brother. Oh, oh, go. Kupenda go. Yes, sir, go. Sia wana. Oh, kupenda wako. Yes, sir, go. Hey. Yes, sir. Hey. Yes, sir.
Hubiri Injili, hubiri Injili, hubiri Injili, ya Bwana isonge mbele.
Ubiri, oh. Yes, brother. Hey,
One more time.
hey, go.
Kupenda, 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 siona kupenda, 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 siona kupenda.
Yes, sir, go. Hallelujah, go. Sia wana. Hey, hey. Kupenda wako. Yes, brother, go. Oh, yes, yes, wana
Give me that another praise.
Karibu na shangwe.
Come on and say hallelujah.
Tunasema hallelujah.
Come on and say hallelujah.
Tunasema hallelujah.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo usiwe na maswali, kwa nini wachawi wananifuata?
Hey. Allah.
Usiwe na maswali, kwa nini ninaota watu fulani wananifuata?
Ah. Yes, sir.
Usiwe na maswali, kwa nini ninaonewa kila ninakopita?
Yeah.
Roho wa Bwana kama yuko ndani amekutia mafuta.
Amen. Hallelujah.
Shouting, rejoice, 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 rejoice.
Hey. Furahia. Furahia.
Give the Lord a praise.
Furahia. Hallelujah. Sifa.
Kupenda, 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 sio wana kupenda, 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 sio wana kupenda, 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 sio wana kupenda.
Yes, sir. Go. Yes, sir. Go. Brother. Sia wana brother, go. Brother. Go, brother. Go. Sia wana hey, go. Brenda, hey, hey, go, brother. Sia wana oh yeah,
One more time. Kupenda, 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 sio wana kupenda, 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 sio wana kupenda, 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 sio wana kupenda.
kupenda wako. Hey, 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 hey. Yes, sir. Sia wana hey, hey, go, kupenda, go, kupenda, go, kupenda, sia wana kupenda.
Maanisha kwamba unampenda kweli.
Hey. Yes, sir. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hey, thank you, Father. Hey. Oh, wonderful.
Inspiration.
Uvuvio.
Ah, I say, brother, time is gone.
Ah. Ay, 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 ay. Come on.
Lakini wacha nialipua mapepo kwanza.
Yes, come on, brother. Yes, sir.
Wacha nialipua nini?
Amen.
Alafu tutaangalia Branham ananena nini juu ya mapepo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Devil leading the bride.
Huwa akimwongoza bibi harusi.
Who is guide?
Kiongozi ni nani?
Kiongozi wako ni nani?
Amen.
Ni nani anayekuongozaga?
Mm.
Hapa ndio tunataka tu pashe moto, kizima ni kuzima, tuzima, alafu tuondoke tuende wapi?
Nyumbani.
Aha. Unapokuja ibadani, nani anakuongoza kuja ibadani? Unapoomba, nani anafaa kuambia saa ya kuomba?
Hey.
Unaposoma neno, nani anakuambia unafaa kusoma neno? Unapokula chakula cha jioni, nani anakuambia saa ya kula?
Hey! Hey!
Ikiwa kwenye maombi, nani anayekuambia sasa funga maombi?
Hey!
Unapohitajika ukafanya jambo, ni nani anayekuongoza mambo ya kiungu? Kwanza, who is guide?
Ni nani aliye kiongozi wako?
Unategemea akili yako?
Ah, ah.
Filosofia, PhD, falsafa, MK, MQ, tuliacha kule Misri.
Falsafa. Amina.
Tuliacha wapi? Huku hakuna wa Misri. Huku kuna roho ya nini? Ya ufahamu. Roho ya Efeso ni roho ya nini? Ya ufahamu.
Amen.
Ni nani anayekuambiaga leo ni maombi? Ni nani ikifika saa 9 nakwambia kuna kengele inayolia? Kule shuleni ikifika dakika 45 kipindi cha mwalimu mmoja kuna mpiga kengele anapiga, mwalimu unatakiwa uondoke mpishe mwingine.
Ingine.
Ni nabii anasema na sisi tuna kengele inayolia ndani.
Amen.
Kama una sauti kuna nini? Kengele.
Kengele.
Jamani, mambo haya mbona mambo yamekuwa.
Yes, sir.
Ni nani anaye? Sisi hatuna milingoti yenye mafinix kwenda juu. Kengele inafungiwa kule juu. Kengele ya ibada ikifika, ngoja ni wacha nihubiri. Kama sitahubiri tena. Ni kwa nini watu hawajali ibada? Hawana kengele ya kuambia hizi ni saa za ibada. Branham anasema ndani tuna kengele inatuambia hii ni saa ya kufanya nini? Ya ibada. Sio zile kule. Zile kule ni za wasioamini. Hii ya ndani ni ya muaminio. Ni nani anayeongoza? Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anakuja ibadani. Anakutisha mwili wako, akili yako, mawazo yako yote unajisalimisha kwake. Ni nani anayekufanyia hivi? Kama una inatumika sheria mashemasi kila siku. Wewe
Oh.
mzee huko utapiga ng'ombe, na ukipiga ng'ombe nabii anasema ni nyumbu, kipiga naye anakunyanyulia nini?
Pembe.
Anafanya nini?
Pembe.
Wametobolewa mingi, hata mimi nimetobolewa. Lakini bahati mbaya huwa atoboki, ukimpiga hivi ana mabano.
Amen. Hallelujah.
Mpaka hapo tunaelewana?
Now.
Nani anayekwambia miguu yako inatakiwa iende kwa dada Elizabeth? Miguu yako inatakiwa iende kwa Maria. Miguu yako inatakiwa iende kwa Zekaria.
Mm.
Ni nani anayeongoza miguu yako? Maana ikiwa Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Oh, thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Yes, sir.
atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Huu ndio urithi wetu. Na wale wanaoongozwa na Bwana, yule anayeongozwa na nani? Na Bwana. Hawa ndio wana wa Mungu. Kama hajawahi kukuongoza hata siku moja, hujawahi kuwa mwana wa Mungu.
Amina.
Watu huko duniani ni watu wa Mungu eti. Shetani anao wengi kuliko wa Mungu. Nikufungue macho.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kitakachothibitisha, Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Bwana, hao ndio wana wa nani? Na kama hujawahi kusikia uongozi, hata kupanda kwenye gari hujasikia uongozi. Hebu nitaje kisa kimoja. Kuna mahali tulikuwa tunalima na ndugu Gerard. Bahati mbaya ana mgonjwa yuko hapa. Baadaye mtanikumbusha, nitaomba kwa ajili yake. Roho akaniambia mara ya kwanza kwenye eneo hili usionekanike. Nimeshakodisha shamba, nimeshalipa hela, nikabadilishiwa eneo nilikuwa nalima, nikapewa lingine vizuri zaidi. Lakini anaponikabidhi Roho ananiambia a. Nikasema hivi ni mtu fulani ananenea au labda na kinyongo nini?
Ah.
Nikamwambia Bwana sielewi kitu hiki.
Hallelujah.
Nikaja nikakaa siku chache, Roho akaniambia usiruke kwenye eneo lile, chukua hela yako. Kaambia atanipa, kaambia hiyo atakayokupa pokea. Nikamwambia mke akaniambia namna gani? Nikamwambia nimeambiwa eneo fulani niache, na nimeambia mara mbili, sikumwambia hiyo nyingine sana kabidhiwa, na sina budi kufanya hivyo. Dada ni anapambanuzi wa roho akaelewa, akaniambia basi achana huko. Nikafurahi. Nikamwambia fulani, naomba bwana fanya hivi na hivi, eneo lile mimi siliwezi, nitashughulika na mahali pengine, namba tu niwe radhi, mpe mtu mwingine. Akaniambia mna shida, kuna watu walikuwa wanalitaka wengi sana.
Oh my God. Amen.
Kweli kama Roho alivyoniambia, hela aliyompa ni nyingine, hela aliyorudisha ni nyingine. Nikamwambia Bwana atakavyo nipa, nami nitapokea atakavyo nipa, na sitamdai. Anajua mpaka unakokwenda.
Amen. Amen.
Anajua unaenda kukutana na nini. Jana nikiwa na baiki nateremka na dada mmoja, huwa saa ingine naiachia free. Roho akaanza kuniambia usiendeshe haraka. Nikaanza kutembea na binya breki. Niambia leo imekuwaje uendeshi kama siku zingine? Kaambia mimi sijui hivyo, simwambii kimepanda, naambia tu na sikumjibu. Nimefika kwenye cross fulani hivi, akatoka mtu wrong side, alafu ananinyokea yuko na mia. Nikaminya breki pale pa hivi. Akaniambia kwa yule dada sasa ndo akaniuliza ni kwa nini huenda na atakuwa akaniambia kwa nini ulikuwa, nikamwambia mimi kukiwa kunatokea kitu Mungu uniwekea tahadhari.
Amen. That's right, brother. Amen. Oh my. Amen.
Alichosema alisema amen. Siku nyingine nakupa ushuhuda. Nikisikia uhuru rohoni nakuwa huru. Lakini kisha sikia kuambiwa kuna hatari, huwa nakuwa machachari, yani nakuwa hatari kuliko, makini kuliko. Sikiliza, nakupa shuhuda za kukusaidia. Nakupa shuhuda za kufanya nini?
Kusaidia.
Ninakwenda nikapunguza mwendo. Tunaenda na dereva mwingine, tunapiga story. Ikaja bike nasema mbingu ni shahidi wa moyo wangu, na kama nadanganya siende mbingu hiyo. Ikatoka pikipiki kule, shetani ameikoka, alafu imenyoka stelingi, alafu accelerator imebana, haipunguzi mafuta, haikunji kwenye kona, yuko na mia. Nasema accelerator yake hii accelerator ile clutch diski ya kwake iligonga hiki kidole na kikupasuka, nikaweza kukwepa, akatumbukia kwenye mtaro wa nyuma, akavunjika, akazoa ni culvert, akaenda akaanguka mbele.
The clutch.
Mimi nilikwepa na kumenya breki hapo hapo na kugeuka, ile tu sijageuka nasikia kule kiki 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 kiki. Tuko pamoja mpaka hapo.
Amen.
Yule aliyembeba aliniambia una Mungu na wewe ni mtumishi wa Bwana.
Amen.
Na nimesalimu leo, wewe ni mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ni asiamini huyu. Ukimbii, ufanyi nini, umekwepaje na umegongwa mkono na shuhudia na macho yako. Walikuwepo wa Pentekoste wakasema ni yule mchungaji, yule ni mtumishi wa Bwana yule.
Amen.
La mwisho nimalize.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ili litamvunja mtu fulani moyo. Lakini wacha ninene nimalize. La mwisho nilikuwa hili. Kuoa kwangu niliomba Mungu miaka 15. Miaka mingapi?
15.
Mungu shahidi wa moyo wangu. Nilipoambiwa dada ni huyu, Roho aliponiambia, Nikamuuliza aliyeniambia, nimwambieje Bwana? Akaniambia usimwambie neno nakupenda. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia anachukia kuambiwa kupenda kwa sababu ana hilo neno ameona watu wanasema kupenda na hawaishi hicho kitu. Unafiki. Nikamuuliza nimwambieje? Nikaambia mwambie ile harusi yetu vipi? Biblia hii hapa.
Amen.
Nikamwambia nilivyoambiwa hivi. Kaenda zangu. Nikarudi kufuatilia majibu, akaniambia ni lini? Nikamwambia tarehe na wakati. Huo ndio uchumba, ndio posa hiyo.
Amen.
Hiyo ndio nini? Ndio posa, ndio maelezo, sijui nakupenda, sijui. Kwa vitu tulivyokutana navyo, kama ilikuwa sio Bwana, singekuwa naye leo.
Yes, sir.
Kama ilikuwa si Bwana.
Oh, glory. Oh.
Kama ilikuwa si Bwana.
Eh. Aliyekuwa pamoja nasi. Oh my glory.
Kama ilikuwa si Bwana,
Eh.
hata mwezi usingeisha.
Ah. Eh, Bwana.
Kwa vita tulivyokutana navyo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tustopishe mahali hapo. Tustopishe mahali wapi? Kwa hiyo akiwa Bwana hawi tu wa mambo mengine huko, mpaka na huko ndani.
Eh.
Sasa hii nikiwa kule, ni kitu anataka, mimi najua anachokitaka ndani.
Yeah. Amen. Amen.
Na akiwa kwenye maswali nachukua simu nampigia. Naambia dada, kuna shida gani? Anaambia kwani hujui? Naambia nimeshaelewa. Nakuja.
Kwisha.
Yaani shetani anapataga shida kututa. Yaani vita vyetu tulivyo navyo. Shetani anatafuta ni wapi ataingilia. Hatujuagi. Na nashukuru kwa hali hata katujue. Maana watu wa rohoni hutenda mambo kwa jinsi ya rohoni.
Amen. Ya roho.
Ila wa mwilini wanatoaga silaha kwa adui.
Mm.
Sikatai ndugu Branham anasema mwakifanikiwa kupendana. Na kila saa nabii anahubiri, ukimwambia nakupenda hilo ni jema. Naye mke anataka kusikia unafanya nini?
Nampenda.
Lakini shetani naye anataka kusikia unaposema unampenda, naye analeta jaribu la
Nampenda. Eh.
Sasa nakuja kwenye formula yangu namalize hiyo tuweze kuingia kwenye quotes zetu. Jina libarikiwe.
Mm.
Ni nani anaye kuongoza?
Kuongoza.
Hata kuja hapa, nani anaye kuongoza?
Kuongoza.
Siku moja alikuwa nakuja nafika hapa. Wakao kuna watu wamenunuliwa waniue. Nafika pale. Roho akaniambia kuna watu wamenunuliwa kuue. Hapa ulipo ni wale pale. Geuka rudi.
Amen. Amen.
Nikageuka nikarudi. Nikaenda nikazunguka kule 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 kule, nikaja hapa kuna mtu wa mfufuru yuko pale, nikakaa. Nikapiga magoti, nikamwambia Mungu naomba nithibitishie kama wewe ndio uliye. Niambie kitu kile kweli. Akaniambia ili nikuthibitishie, baada ya dakika moja shuhudia. Sijakaa sana nasikia dhambi na dhambi zinatwangana ile balaa.
Mm.
Nikasema I thank you Jesus.
Asante Yesu.
Kwa hiyo ukiwa na roho hutahitaji kuambiwa. Ukiwa na roho hutahitaji kudadisi. Ukiwa na roho hutataka mtu fulani akwambie ili ndio uhakikishe.
Ndio.
Mambo ya rohoni utambuliwa kwa jinsi ya rohoni.
Amen.
Kuna message zinazokuja sio kama za simu. Kuna taarifa zinazokuja si kama za kuambiwa. Kuna mazungumzo yanayokuja hata aliye karibu hawezi akayasikia.
Hallelujah.
Aina gani? Mshirika aliye na roho ni wa aina gani? Mshirika asiye na roho ni wa aina gani?
Amen.
Mziki. Jamani, mnaipenda?
Amen.
Eh? Mtu fulani akikwambia ila anakuletea uongo wa mtu, lazima aweke hapo kitunguu, aweke hapo kitunguu saumu, aweke hapo kimafuta kidogo, aongeze maji kidogo. Akiona unafurahia aongeze maji na chumvi na chumvi, sijui na udongo na udongo. Lakini roho hana chumvi, roho hana mafuta, roho hana maji. Roho akinena ni copyright. Akinena maneno mawili ni mawili, na anajua utasadika anachosema. Ni nini kinachokuongoza?
Amen.
Huo pande moja sisi tumeelewana. Si turudi kwenye ndugu zetu jamani, tuende. Inapendeza.
Amina.
Bwana ananiambia umeacha jambo la muhimu.
Amen.
Umeacha jambo la nini?
La muhimu.
Je, unapoendaga kusengenya wewe ni roho gani inakuongoza? Tunafunga safari, unaoga, unajifunga na kanga. Bwana asifiwe. Unaenda kwenye masengenyo. Ni roho gani inakuongoza? Shetani ni bwana wa masengenyo. Unapokasirika ni roho gani inakuongoza?
Yeah.
Biblia inasema mshitaki wetu kama simba angurumaye, anamtafuta mtu afanye nini? Ameze.
Ameze.
Sio amhurumie.
Ameze.
Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Nani?
Unamficha kwa sababu unajua utaenda kula vibao jioni. Shetani nitakusema kwa baba nitafanya nini?
Nitakusema.
Shetani nitakusema kwa baba nitafanya nini?
Nitakusema.
Ni nani anayekuambia iba? Kwani uliniona lini naiba? Na wakati kuna wandugu wanaiba, kuna wadada wanafanya nini?
Naiba.
Yaani ninakueleza ukweli. Kuna jamani, naomba mnisamehe. Kuna wadada wanafanya uzinzi. Kuna wandugu wanafanya nini? Ni nani anayewaongoza?
Uzi.
Akishamaliza akija hapa, oh, wakitoto anaserebuka nao anaserebuka. Hey, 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 hey. Amani go I can fly higher, higher.
I can fly. Higher, higher, higher.
Hii kitu inaleta, ina reflect kweli?
Haiakisi.
Hii kitu ina reflect kweli?
Haiakisi.
Hawa watu tuko nao, hawa watu tunakutana nao, hawa watu tunakumbatiana nao, hawa watu tunazungumza nao maneno yetu matamu, tunawapa mpaka na mambo ya chumba cha nini, cha moyo. Sasa be careful bride.
Kuwa makini ewe bibi harusi.
Kama kule ndani mwana ndani hachezi, usitoe siri ya ndani. Biblia ilisema mtu mwovu ukijaribu kumwonya ana mapigo mengi. Ukimwonya kwa hili anaandaa mapigo, alafu kesho anakuja anakuchokonoa. Si ameishia hapa? Ukianza lingine anaenda mpaka pale. Mkiachana anajua sasa kutoka hapa mpaka hapa nimetuma mapigo mpaka hapa. Kwa hiyo ngoja nikachokoze nione tena kama ile roho ipo. Anakuja anachokoza tap. Akichokoza na wewe ukijionyesha unajaribu kumwonya. Sikia mwana ndani.
Amen.
Be careful bride. Yaani yote uyafanyayo hakikisha mwana ndani. Hakikisha una nia ya Kristo. Hakikisha mpaka saa unataka kuzungumza unatetemeka. Jinsi anavyokusi ongea, naomba ni wewe lakini ongea ni wewe lakini mpaka unajikuta unatetemeka. Hii picha sijaelewa. Imekuwa adimu sana kwangu kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Hakikisha mwanandani anakuambia fanye nini? Ongea. Sasa basi, kwa kutoa siri, ukifikiri ni ndugu wa thamani, ukifikiri ni dada wa thamani, na wengine ngoja tu niseme, wengine wakasema watu fulani ni wa kiroho. Mungu akaniambia watu wanaambiwa na kiroho sio. Nikajaribu kusema Jamani, watu mnaosema hivyo sivyo walivyo. Ikabidi Mungu ashuke adhibitishe kile walicho. Sasa leo wacha mtoto mchezo. Sikiliza hili ni bidhaa adimu. Wazazi wako, wakubwa wako wameshindwa kutembelea. Hebu wewe lisikie, labda kama utaweza kutembelea.
Amina.
Nyie watoto wenu acheni ujinga. Nisikilizeni. Wazazi wenu wendo wameshindwa kutembelea haya ninayosema. Sikilizeni, labda ninyi mnaweza mkayatembelea.
Amina.
Jehova ibarikiwe.
Amen.
Usimwamini mtu.
Kabisa, hiyo ni kweli. Kabisa.
Usimwamini nani? Ndio maana Mungu anasema niaminini mimi, enyi ncha zote za dunia.
Mtu yeyote.
Kabisa hiyo ni la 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 la.
Hatujaambiwa tuamini mtu, tumwamini Mungu.
Kweli.
Na kama Mungu ana ujumbe wako kwa ajili ya mtu, Jehova ibarikiwe. Musa alitoa tetesi na kutuma Israeli. Bwana, unajua kwanza hawatanikubali. Nenda kama unajua Bwana, mimi hata sio msemaji.
Si ndio?
Wale wanaotumwaga siku zote wanafanyaga nini?
Nakwepa kabisa.
Watoro.
Siku zote wanafanya nini?
Ni watoro.
Yona, nenda kahubiri ninao. Bwana, nenda nenda. Anakubali, anafika katikati, analipa merikebu. Yona badala ya kuelekea Yona, nenda Tarshishi. Mungu anataabisha meli. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ndugu, nataka nikwambie, ukimwamini Mungu, nataka nikujengee imani ya kumwamini Mungu.
Amen.
Hizi imani za kuamini watu tulizirithi kutoka kwenye hayo makanisa tuliotoka, na kusema huyo mtu amekuja ni wa Mungu, muamini.
Si ndio? Eti.
Watu wanapaswa kuaminiwa ni manabii, kwa sababu nabii anakuja na ujumbe wa nani?
Kabisa.
Bwana.
Mitume ndio wanapaswa kuaminiwa, kwa sababu wanakuja na ujumbe wa nani?
Bwana.
Lakini huku kanisani kama hujasikia
Jaribuni hizo roho.
na neno nasema zijaribuni nini?
Hizo roho.
Kama hujasikia hajaja kule, unaanza kusikia kitu fulani kinaanza, magnet inavuta, kitoto kinafanya nini? Hata Yesu, wale mitume, wale Kleopa na mwenzake, na kujenga kwenye msingi wa neno uliokamilika. Yesu alipokuwa ananena nao na Kleopa na mwenzake, kule kitoto kilikuwa kinafanya nini?
Mchezo.
Reflect. Eh? Wewe unaongea na mtu hakuna hata siku moja kule ndani kunafanya nini?
Yake.
Alafu unampa moyo wako. Be careful bride.
Kuwa makini bibi harusi.
Be careful bride.
Kuwa makini ewe bibi harusi.
Samsoni alifanya ujinga huu.
Oh my.
Samsoni alifanya ujinga huu.
Yes sir.
Alikutana na Delila akaumwaga moyo wake.
Wote.
Na wakati Samsoni anaambiwa tangu kuzaliwa wewe ni mnadhiri. Na nabii anatuambia leo ilichokuwa na kinena na sisi ni wanadhiri.
Kabisa. Kweli. Kweli kabisa.
Tumezaliwa wanadhiri. Watu wenye kujua siri za Mungu kama Samsoni alivyozaliwa.
Amen. Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Anaenda kwa kahaba, kisa anamuonyesha mapaja, kisha anamuonyesha maungo yake ya mwili, anatoa moyo wake, na wakati hakuna kitu kina reflect ndani.
Kinachoakisi mle ndani.
Sijali ana hela gani, sijali ana Cadillac, sijali ana gorofa, sijali ana nini, kumpa moyo wangu ni ndoto.
Amen.
Mpaka nisikie kitu kinafanya nini? Mpaka nisikie kitu kinafanya nini? Mzee Johnson, hivi ndivyo nilivyo.
Inaitika kilio. Amen.
Ukisikia watu wanasemaga huyo mtu hatumuelewi, hivi ndivyo.
Nilivyo.
Kama huko hakusemi na mimi si
Sisemi.
inabidi. Paulo nabii anasema, Paulo anasema kwa ulimwengu nimefanya nini?
Nimekufa.
Kwa hiyo nikikuta mtu amekufa na mimi nakufa, lakini mimi sio maiti.
Si ndio?
Kwa hiyo nikiona hawa wameuliwa ni kama wale kule Wayahudi au kule Israeli, hawa wakiona maiti zimeuliwa, anaenda na silaha yake. Jehova barikiwe. Analala kwenye maiti kama zilizokufa, lakini akiwa pale anashangaa wale wote maskari wamekuja, akiwa ndani ya maiti anawalipota, anamaliza.
Amen.
Kwa hiyo hapa nikikuta maiti zimekufa na mimi nafanya nini?
Najificha nayo.
Lakini nikiamua neno namaliza kulipua, alafu na mimi nafanya nini?
Oh, glory. Come on, come on.
Nafikiri ibada ingeishia hapo, tungekuwa vizuri, tungeenda nyumbani.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
You It bride. Are you happy the message?
Umeipata Ujumbe.
Wangapi wamefurahi ujumbe? Sasa ndio tunaanza somo. I am ready. I am ready.
Nipo tayari.
I am ready kama malaika.